Tumekasirika na hii motion ya impeachment sababu Rigathi Gachagua hajakosea mwananchi yeyote. Rigathi Gachagua anaimpeachiwa sababu ya kuongea ukweli.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka hapa jijini Nairobi ambapo Rigathi Gachagua amefika siku ya leo ili kuanza kusikiliza ile impeachment motion dhidi yake ambayo iliweza kupelekwa kwenye bunge la Seneti baada ya wabunge 281 kukubali kumfanyia impeachment pale kwenye bunge la kitaifa. Lakini sasa hivi, mtazamaji wangu, barabara zote ambazo zinaelekea pale Senate zimeweza kufungwa. Barabara zote ambazo zinaelekea kwenye upande wa parliament zimeweza kufungwa na hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kuingia pale kwa sasa hivi. Serikali inaogopa ya kwamba watu wanaweza kuingia pale, wale supporters wa Rigathi Gachagua ambao wamekuwa wakipinga Rigathi Gachagua asikuje akafanyiwa impeachment na kutolewa ndani ya serikali. Na mtazamaji, usahau ya kwamba bado wananchi wanaendelea kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua na wanasisitiza kama Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment na atolewe ndani ya serikali, basi hata William Samoei Ruto vivyo hivyo hajitayarishe kufanyiwa impeachment na pia yeye atolewe madarakani. Na siku ya leo Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, amewasili kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa na kufuata ratiba ya bunge la Seneti kuhusiana na hii impeachment motion dhidi yake. Rigathi Gachagua amefika na mawakili wakiongozwa na Paul Muite ambao watakuwa wanamwakilisha na kumdefend kutokana na yale mashtaka 11 ambayo yanamkabili siku ya leo. Na kwa upande wa serikali, mtazamaji wangu, ambao wametumwa pale kwenye bunge la Seneti kuwakilisha, wanaongozwa na lawyer James Orengo, ndio ako hapa akiwa anawakilisha upande wa serikali, huku Seneti imeanza vikao vyao ili kuendelea kusikiza hii impeachment motion dhidi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo uweze kusikia baadhi ya maoni ya wananchi vile ambavyo wanazungumza kuhusiana na hii impeachment motion dhidi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Jina naitwa Njundi Wanjiku, mkaaji wa Kirinyaga County. Mimi ni mwana Kirinyaga kabisa. Sisi tumekasirika na hii motion ya impeachment sababu Rigathi Gachagua hajakosea mwananchi yeyote. Rigathi Gachagua anaimpeachiwa sababu ya kuongea ukweli, na unajua ukweli huu uma, lakini tunaomba leo bunge ya Senate ya Kirinyaga tuko na imani nayo, inaenda kuketi chini ikesi kesi ya Gachagua. Tuna imani na bunge ya Senate ati haita impeach Gachagua sababu Gachagua ni wa Kirinyaga na ni wa ukweli na hapa Kirinyaga tumetuma, tuko na imani na seneta wetu Kamau Murango sababu tulimchagua kwa roho zetu tukiwa na imani na yeye, lakini tunakuomba, tunakuambia kama wakaanji wa Kirinyaga, Senator James Kamau Murango, tumekutuma bunge ya Senate, tumekutuma bunge ya Senate uende hiyo impeachment useme no, hakuna kuangusha Gachagua.
Bunge lenyewe ambalo Wakenya waliweka matumaini kwamba liweze kuwatetea, pale ndipo bills ambazo zinawakandamiza Wakenya zinapitishwa. Kwa hivyo kama Ruto anaondoka ama Gachagua anaondoshwa, basi waondoke na bosi wake.
Na kwa mara ya kwanza tuko na akina mama wengi hapa ambao wanataka kuchangia swala hili nzima, wale ambao wako katika soko hili. Nataka tuambie unaitwa nani, kisha maoni yako ni yapi kuhusiana na mchakato wa kumbandua mamlakani naibu wa rais?
Kwa majina ni Margaret Mokeira. Mimi ni mkaaji wa Kisii County na ninauza mboga. Kitu ya kwanza, Ruto na Gachagua wamebadilisha maisha ya wananchi. Imekuwa ngumu. Wamama hawana kitu, linda mama hakuna, pesa hakuna, shule. Hii NHIF tulikuwa tunatibiwa hakuna. Sasa maisha imekuwa ngumu. Kama Gachagua anaenda nyumbani na Ruto aende nyumbani.
Wow. Kwa majina ninaitwa Evelyn Mora, mkaaji wa Kisii County. Mimi kwa maoni yangu Ni Raila aende nyumbani na Gachagua, maana tangu waingie maisha yamekuwa ngumu. Kama mimi mama wa soko, kazi imekuwa ngumu, biashara hakuna, pesa hakuna, so tunataka waende nyumbani wote, maana kura tuliwapigia wote, waende wote.
Asante sana. Asante sana. Mtaongea vijana. Aha.
Mimi naitwa Chocho Mamanyi ya hii soko ya Kisii County. Tuko na huzuni mbaya sana. Hata ukienda hospitali watu wote wamesumbuka, hata wamama tena wamesumbuka mbaya sana. Ruto na Gachagua waende nyumbani, hakuna mtu mwenye atarudi kwa kiti. Tafadhali Ruto na Gachagua waende nyumbani.
Hebu wacha tusikie hata maoni ya mtazungumza tafadhali. Hebu tuambie maoni yako kuhusiana na mchakato wa kutoa mamlakani naibu wa rais.
Okay, thank you so much. My name is Opio Austin. I'm a comrade at Kisii University. I would like to say that this issue is just to evade the responsibilities that these people are supposed to put in place so that our lives can be at ease. For example, right now we are crying about help, and the only thing that is being discussed in the country right now is about impeachment. So I would like to say that in the current situation, if there is a default in the deputy office, then there is a default in the president's office.
Yes, kwa majina mimi naitwa Daniel Oche, mimi ni mkazi wa Kisii. But mimi ningependa kusema hivi, maisha imekaa ngumu. Maisha imekaa ngumu, hao watu wawili wamefanya maisha imekaa ngumu sana. Sasa kama Gachagua ni mbaya na Ruto pia waende pamoja, waende nyumbani pamoja. Sisi ndio tuliwaweka kwa hiyo kiti na sisi ndio tuko na jukumu ya kuwatoa. Sasa kama wanaenda.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia maoni kutoka kwa Wakenya ni kwamba ground iko pamoja na Rigathi Gachagua na inamsupport asifanyiwe impeachment na asitolewe ndani ya serikali. Wananchi wamekuwa wakisema ya kwamba kufa dereva kufa makanga. Kama Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, basi pia naye William Samoei Ruto afanyiwe impeachment. Walikuja wakiwa wawili, na kama ni kuondoka waondoke vivyo hivyo wakiwa wawili. Hakuna haja ya kumtoa mmoja na mwingine abaki ndani ya serikali. Kama ni makosa, wote wamekuwa kwa makosa, na wananchi hawajui ni kwa nini ni Rigathi Gachagua peke yake ambaye anataka kuwa impeached, ili hali hata William Samoei Ruto mwenyewe ako na makosa, lakini makosa yake hayaonekani. Makosa ya Rigathi Gachagua ndio yamekuwa yakionekana sana. Lakini hapa ndio uamuzi wa mwisho utakuwa unafanyika kwenye bunge la Seneti siku ya leo na kesho. By the end of tomorrow Wakenya watakuwa wanajua kama Rigathi Gachagua atakuwa yuko ndani ya serikali ama atakuwa ameng'atuliwa ndani ya uongozi wake. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wewe usikae mbali na BM Daily Politics kwa sababu nitakuwa naendelea kukuletea vile hizi habari zinaendelea kutendeka pale kwenye bunge la Seneti na pia vile ambavyo serikali inaendelea kujipanga kumreplace Rigathi Gachagua endapo Rigathi Gachagua atafanyiwa baada ya kufanyiwa ile impeachment. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa na mengi ya kufahamisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment.